Bana, nakuona umekula uzi wako mpya.
Mwanangu, uuzi mwanangu.
Baada ya kuchukua juu dukani ukasema moja kwa moja nivalie hapa.
Mwanangu uuzi mwanangu. Huu naweza nikapata mke mwingine huu.
Acha bana.
Amini kwamba mwanangu.
Ah, inaweza kuongezea mke.
Kuna baadhi ya wakwe ukipita uzi unaweza ukakabidhiwa jiko.
Acha bana.
Ah, mwanangu noma sana.
Kipi kimekuvutia kwenye huu?
Oya, Jayrutty katisha sana, katisha.
Acha bana.
Mwanangu, kwanza kitu cha kwanza kilichonivutia Tanzania ndo jezi ya kwanza ya kuskani. Haijawahi kuja jezi yoyote ya kuskani. Hilo nimekwambieje?
Unajua unapoongea hivi mashabiki wa Yanga wanakuona pale.
Tanzania hakuna jezi yoyote nyingine inayokuja ina logo ya kuskani.
Hebu ngoja tuone wanaskani wapi bana. Sio kama unatudanganya.
Hii hapa umeona? Yaani unaskani unajua jezi ilikotokea, mmiliki mpaka kila kitu. Ndio jezi ya kwanza.
Hapo kwa ukiskani hapa inakuletea kwamba bana hii imetoka nje.
Maelezo yote ya nchi mpaka ilikotengenezwa na yani full product zilizotumika kwenye hii jezi.
Hicho kitu cha kwanza kilichokuvutia kwenye jezi.
Hiko cha kwanza. Ehe.
Nipe kitu cha pili.
Kitu cha pili mwanangu, uzi umenyooka. Lakini sema kwa sababu material.
Material.
Yaani ndio maana nimekwambiaje, uzi unavaa kwenye joto, kwenye baridi, hata ukiwekwa kwenye AC unakaa uzi. Yaani hata ukipelekwa Iringa, ndio maana wakaenda kuzindulia huko kwa sababu wakajua thamani ya huu uzi.
Ah, kwamba unaleta joto.
Sio unaelewa? Yaani utakapoishi ndipo hali ya hewa itakavyokupelekea hivyo hivyo. Kama ukiwa kwenye joto sana inakupoza moyo. Yaani unatulia.
Acha bana. Wana Simba mnavimba sana.
Oya, kwa jezi lazima uvimbe mwanangu. Yaani
Lakini hii ndio ile ile tuliyoiona mtandaoni bana.
ile ilikuwa ya kwao, hii ni ya Jayrutty.
Lakini vile vile na hii Simba kubwa kabisa hapa mbele.
Ile ni ya kwao. Ya Jayrutty ndio hii tuliyoivaa sisi leo. Hii ndio ya Jayrutty. Ile iliyovuja ile ni ya kwao. Alafu kingine sisi hata kama ikifanyeje tungevaa ndugu yangu.
Yaani hata hiyo imefanya.
Unaijua sababu ni nini? Ni jezi bora. Na kitu chochote bora lazima kianze kuuzwa. Na kingine ndio maana jezi Simba wameuza sana. Kwa sababu wamesema wao kama walivyosema imeanza kuvuja. Kumbe watu ndio walikuwa wanaandaa hela kwa sababu walishaona ubora wake.
Lakini mwaka huu miongoni mwa miaka ambayo mimi kama mwandishi nimefika kwenye sehemu ambayo jezi za Simba zinauzwa, nimekuta mwitiko ni mdogo. Basi ni mwaka huu. Mwaka jana nikija hapa kwa Vunja Bei watu wamejaa mpaka kwenye ngazi.
Blaza, mwaka jana na mwaka huu tofauti.
Sasa hivi hamna watu.
Ila kilichofanyika kingine wametucheleweshea kidogo. Sawa. Kwa hilo Ahmed Ally alivyoanza tu kuongea akaomba radhi kwa muda tuliocheleweshewa. Lakini maduka msimu huu, kwa nini unakuta hapa watu wako wachache? Maduka mengi sana yako wazi. Sawa.
Kwa zimesambazwa.
Mwaka huu alichokifanya Jayrutty, kila duka kubwa lina jezi.
Lina jezi.
Ni tofauti, kila duka kubwa lina jezi.
Yaani kila duka kubwa lina jezi. Kila mtu hapa.
Yaani kila mtu apata. Yaani hivi unaamini kwamba mpaka huko Nanjilinji, unakujua Nanjilinji jezi zimeshafika.
Usiku huu
Nimekwambieje, Nanjilinji sasa hizi watu wamevaa jezi. Yaani manake kasambaza kote.
wanatamba nayo.
Sasa foleni lazima itakosekana kutokana na nini? Kila sehemu watu waliokuwa Gongo la Mboto, Mbagala, maduka yote yako wazi. Huyo mtu atafata nini huku Sinza? Sawa. Na ndio maana unakuta kama hapa mwitikio umekuwa mdogo, lakini sio mdogo. Mzee, ingia kwenye peji za maduka ya watu nayo yajua. Angalia balaa lake. Ingia tu hata Vunja Bei, angalia huko ndani. Fujo watu walivyoona kwamba jezi zinachelewa kutoka. Sio bwana ile.
Vipi wanaosema kwamba jezi zenu ni mbaya, watani wenu wanasema kwamba ni mbaya kabisa.
Bwana wewe bana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu hujaiona ndugu yangu?
Mimi nimeiona.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu hujaiona?
Lakini wao wanasema ni mbaya.
Sisi ya kwetu mbaya sawa, tumekubali. Wao kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu hujaiona. Ile jezi ya kuanzisha misa za wafu. Kwenye misa za wafu ndo unatakiwa uvae ile jezi.
Ile jezi ya kijani ile au unazungumzia ipi?
Ndio hiyo hiyo ile yenye ishara brother. Ile misa za wafu ndo unatakiwa uvae jezi ile. Kwenye misa za wafu.
Unataka kusema mwaka huu Simba na Yanga wote mnaweza mkawa mmetoa jezi mbaya kwa sababu wao wanasema nyinyi mmetoa jezi mbaya na nyinyi mnasema wao wametoa jezi mbaya.
Hakuna brother. Kama wao wana jezi nzuri wakuonyeshe sehemu ya kuskani. Kama wana jezi nzuri waambie, kama wana jezi zile Mkuranga unakujua?
Kuna jezi tumeizindua iko hapa ndani, imeonekana iko hapa ndani. Sawa. Jezi moja inajibusti mgongoni, nyingine haina. Jezi zimetengenezwa Mkuranga. Blaza, jezi zimekuja na bodaboda.
Hizo jezi za Yanga au jezi gani?
Ndio hizo ninazo. Kwanza umeniuliza jezi gani blaza? Jezi imekuja na bodaboda kutoka Mkuranga, imekuja kuletwa Kariakoo, inazinduliwa. Jezi wamekosea wale walioambiwa wabandike jibusti, wengine hawakubandika. Kama mimi muongo, nakupa kazi. Nenda hapa juu hapa, nenda kaangalie jezi ya Yanga. Moja ina jibusti, moja haina jibusti.
Au mmebandua?
Blaza, jezi original inabanduka, ina inabanduka. Hebu bandua hii stika. Mimi naenda kununua jezi nyingine sasa hivi ukibandua.
Nikibandua hii stika.
Bandua hii, mimi naenda kununua sasa hivi jezi nyingine.
Bana, hii haibanduki bana.
Blaza, wewe unaniambiaje kama tumeibandua? Tunaibanduaje hii jezi? Hii stika inabanduka?
Haibanduki.
Blaza, zile jezi zimetengenezwa Mkuranga kwenye kile kiwanda. Mimi nimefanya kazi wiki hizi, nimekimbia. Jezi mbovu, jezi mbovu.
Yaani kumbe jezi ya Yanga inatengenezwa wewe upo.
Mkuranga, niamini mimi Mkuranga hapa. Ndio jezi zimetengenezwa. Jezi zimekuja na pikipiki. Jezi zimefika zimeanza kufuliwa vumbi. Blaza, si unanielewa? Ndugu zetu mwaka huu wamefeli.
Wananchi wanakuangalia.
Blaza, ndugu zetu kwanza wewe si umeona leo jezi zimezinduliwa? Fanya research kesho. Kesho. Kesho amka asubuhi, zurura barabarani, angalia jezi za Simba. Alafu wakati wamezindua jezi zao, jezi zao zilivaliwa siku ngapi mtaani? Nakupa hiyo kazi leo. Kesho amka fanya hivyo. Si unanielewa?
Nitapata majibu.
Utapata majibu. Fanya takwimu zako tu. Ingia, anza kusearch. Mtaani leo wangapi wamevaa jezi ya Simba, wangapi wamevaa jezi ya Yanga.
Kwa mnasema hii mnatamba nayo mpaka tarehe 16.
Blaza, mimi kanuni yangu nikitoka kuchukua jezi siku ya uzinduzi wa jezi nina siku hizi
Tatu.
Alafu ndio inafuliwa na subiri Simba Day.
Yaani hiyo haitoki mwilini.
Yaani siku hizi Yaani kama kauka nikuvae ni nazo nyingine ipo kwenye begi.
tatu.
Hiyo ndo.
Ilamba tu.
Yaani hiyo mwanangu, huu ni mtoko wa wiki yani. Si Yaani hiyo kwanza hii hata ada ya maji ya aina, yani unaifanya hivi unaitoa, ukianika pale mpya.
Kwa hiyo haifuliwi.
Hii sio jinsi ya kuchovya. Si unaelewa? Hii unaitoa kwenye maji dakika moja, ukiweka pale dakika 10 imekauka, unaitinga.
Tia hata sabuni.
Ya nini sabuni? Ya nini sabuni?
Kwamba
yenyewe tu tayari ina sabuni, yenyewe tu ina sabuni.
Kwamba hii jezi inajivua.
Oya, oya mwanangu, hii jezi unailoweka tu kwenye maji dakika 2 cha ukiitoa mpya.
Huo ndio uzi mpya wa Simba.
Nenda kaangalie jezi zao kwenye ule msalaba ule. Ukikuta kitu kigumu kama hiki, plastiki kama hii, niite mbwa.
Lakini wanasema kwamba jezi yenu ina matangazo mengi. Ukiangalia hapa Diadora, hapa Jayrutty, hapa Betway huko Mokola huko Simba.
Blaza,
Matangazo ni mengi sana.
Sisi hatujaangalia matangazo, sisi tumeangalia ubora wa
jezi.
Ubora wa jezi. Matangazo ni matangazo. Hata Azam TV nayo ina matangazo, lakini mbona wanaangalia? Azam TV wana matangazo na wanaangalia. Kwa nini wasiseme matangazo yakatwe? Sisi tumenunua jezi yetu na tunatamba nayo. Na msimu huu. Msimu huu. Blaza utanitafuta. A2Z utanitafuta msimu huu watu wanavyopasuka vibaya.
Hiyo tarehe 16. Hebu izungumzie kwanza tarehe 16.
Kuna mtu anaitwa Maema pale. Kuna mtu anaitwa Maema.
Mmemtolea wapi?
Oya, huyo mwamba anakimbia. Huyo mwamba anaondoka na vijiji. Alafu hana shobo sana. Yeye kazi yake ni hivi.
Anagusa na achia.
Oya. Mwaka huu watu watalia vibaya mno.
Kuna mmoja wa mashabiki wa Simba nikimhoja aliniambia hii ndio Simba ya asali na maziwa.
Oya mwanangu, Ile nchi ya ahadi tuliyoko tunaitafuta tumeshafika.
Wewe unasemaje? Ndio msimu huu.
Nchi ya ahadi ile. Msimu huu labda wabebe vikombe vya chai.
Wa msimu huu uliopita wamebeba matano yote.
Nimekwambieje msimu huu labda vikombe vya chai.
Hujaambulia chochote.
Msimu huu labda vikombe vya chai.
Bana, mimi nikushukuru kwanza kwa muda wako.
Mimi nashukuru ndugu yangu.
Lakini kwa kuambia wana Simba waambie chochote kuhusu mchezo wa tarehe 16 na jezi.
Wana Simba nachoambia. Wana Simba nachoambia msimu usikose hata mechi moja.
Kwa sababu utakuja kukosa burudani mbaya kinoma. Yaani ukikuta raza ambayo ya mpira ambayo tunaiangalia labda mipira ya nje, ndio tunakuja kuiona Tanzania msimu huu.
Msimu
Kuanzia kitaifa mpaka kimataifa. Yaani msimu huu timu ya kutusumbua siioni, brother.
Labda Yanga.
Nimekwambia timu ya kutusumbua, hamna timu ambayo inaisumbua Simba msimu huu.
Kwamba hata Yanga mjaiona.
Yanga iko wapi? Mchezaji gani? Mchezaji gani?
Wana Balla Conte katikati.
Balla Conte yule lile kanyabola tuliowatia kanyabola kaenda hivi sisi tukarudi hivi.
Kwamba mliwapiga chenga ya mwili.
Ile chenga ya mwili yule Balla Conte lile ni balaa, sio Balla Conte.